Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma ameweza kuandika makala ndefu hapa, lakini pia ameweza kuposti video akijaribu kuelezea kwamba Harmonize amepata kifaa kipya ambaye ni Feza Case, kifaa kipya ambacho kinamfanya Harmonize aweze kuonekana ni kijana mdogo sana, kwamba ukipata mwanamke ambaye ni mdogo wewe pia unaweza kuonekana ni mdogo kijana, lakini ukipata pia let's say mwanamke ukiwa ni mkubwa ukaanza kutembea na vijana wadogo, basi pia naona utaonekana ni mdogo. Lakini sasa anaenda mbali, anaanza kumwongelea kwamba Zuchu yeye anatoka na Diamond Platnumz ambaye anamzidi mbali kwa umri. Kwa hiyo Zuchu anaonekana anazidi kuwa mzee. Ni maneno ya kwake Ustaz Juma na Msoma. Lakini watu wanajiuliza, Ustaz Juma na Msoma, hivi sababu ambayo inapelekea kila siku kumsema Zuchu kwamba Zuchu anadate na Diamond, Diamond umri wake umekwenda na yeye asifa ataanza kuonekana ni mzee kama alivyo Diamond, sababu ni nini ya kumchukia Diamond Platnumz? Sababu ni nini unamchukia Zuchu? Lakini mpaka leo hii hatujawahi kupata jibu ni kwa nini Ustaz Juma na Msoma huwa anawaongea vibaya wawili hawa. Sasa hebu tuangalie hiyo video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, akijaribu kuelezea, akijaribu kumsifia Harmonize kwa maamuzi ambayo ameweza kuyafanya. Amepata mwanamke ambaye ni kifaa kweli kweli, yeye anamuita ni kifaa cha kwenda, yani ni mali safi, mwanamke mzuri. Lakini Diamond ndo hivyo amemdanganya Zuchu mtoto wa watu, amempotezea nuru. Zuchu asifa anaonekana kama vile mzee kwa sababu anadeti na mwanaume ambaye ni mkubwa kwa umri.
Yo, na Musoma ndani ya Nairobi hiyo. Baridi kama yote. Baridi kama yote Nairobi nakwambia. Harmonize tangia amekuwa na mtoto mpya, kifaa kipya. Anaitwa Feza Kessy. Feza. Kwa kweli Harmonize amezidi kupendeza, ameonekana mtoto mdogo. Yaani Harmonize sasa hivi anaonekana mtoto mdogo. Ukiwa na mtoto mdogo wa kike mrembo, na wewe unaonekana mtoto mdogo, unavutia, unakuwa handsome boy. Lakini kwa yule aliyekuwa naye mwanzo yule mjanja mjanja yule, Harmonize alionekana mtu mzima, alionekana mkubwa.
Mzee,
Umeona eh?
au sio?
Ndindindi, mtoto wa Kizanzibari kazeeka, mtoto wa Kizanzibari kwa kutembea na Dynamo, mtu mzima naye anaonekana kijitu kizima. Mtoto wa Kizanzibari kazeeka. Mapenzi yamemzeesha mtoto wa Kizanzibari. Mtoto wa Kizanzibari mapenzi yamemzeesha. Harmonize ndo sasa muona anachipukia, anaota amemea upya, yuko mtoto mpya, mtoto Feza Kessy. Wakina Mnyaru wanajua, wakina Kilosa wanajua kama na Musoma.
Kama kutoka kuangalia video, Ustaz Juma na Msoma akaja akasema kwamba hivi na bado ataendelea kung'ara zaidi, kwamba anazidi kuwa mtoto mzuri, Harmonize anapendeza, lakini vile vile mwanamke huyu atazidi kupendeza kwa sababu wote wamepatana, bado umri wao ni mdogo, bado wote ni vijana, ndio maana wanazidi kuwa na nuru, wanazidi kuvutia kweli kweli. Ni mtazamo wake na maoni yake, anaona wanapendana, wanaendana kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba kaupiga mwingi sana Konde Boy mjeshi, kaupiga mwingi, sio siri, yule mwanamke wanaendana sana na yule mwanamke ni mzuri, ila tu asiwe mpenda pesa kama alivyo Kajala Masanja. Mwisho wa siku tena yakawa yale yale, akaanza kulia. Harmonize this time ajifunze kuishi na wanawake hawa, ajifunze jinsi ya kuishi na wanawake, maana walio wengi ni matapeli wa mapenzi, wanatafuta tu pesa, wakishazipata wanajikataa. Kwa hiyo awe makini na hawa watu, asiwaamini kwa 100%. Sasa shida inakuja ni kwamba kumjua huyu ni wa ukweli, huyu si wa ukweli, ndio inakuwaga changamoto sana. Lakini kama tungekuwa tuna uwezo wa kumjua kwamba huyu hapa hana nia na mimi, huyu ananipotezea time, basi watu wangekuwa wanajitoa mapema sana. Lakini kumjua inakuwa ni kazi. Sometimes anaweza akafika kwako akapretend anakupenda, akakufanyia kila kitu, na ukasema kwamba yes, kama ni mwanamke basi nimepata.
lakini kumbe yeye ana lake jambo kichwani. Baada ya hapo akikupiga chini, hana muda na wewe tena, hataki kusikia habari zako sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaishi nao tu jamani wanawake, kwa sababu hatujui mioni mwao wanafikiria nini, kichwani mwao wanafikiria nini, mioni mwao wamehifadhi vitu gani. Wasema kwamba aibu huoni mzee wewe, kila siku kumwongea Diamond, kila siku Zuchu, kila siku Harmonize. Hauna pesa yoyote maskini, hata pesa ya kula hujui unatoa wapi, ila kuongea watu ndo unaona kama ndo fashion kwenye maisha yako. Endelea. Wasema nipo Nairobi, wewe uko mtaa gani hapo Nairobi? Kwa sababu Ustaz Juma na Msoma sasa hivi yupo Kenya kule, sijui ana issue gani, lakini alisema kwamba ameenda kuangalia mambo yake, si ana mambo gani kwa, si ni kwa mganga, si ni biashara, hatujui, lakini nakwambia yuko zake kule Kenya akiwa anacheki mambo yake, anaweka mambo fresh. Wasema nipo Nairobi, okay, wasema kwamba kutoka kuwa bosi mpaka kuwa chawa, jamani kweli umefilisika. Zamani walikuwa na kuheshimu, watu walikuwa wanakupigia magoti, walikuwa wanakusujudia, wakikuona Ustaz Juma na Msoma umefika wanakaa kimya. Leo hii umekuwa chawa, tena chawa wa mtoto mdogo kama Harmonize, mtoto ambaye unaweza kumzaa kabisa. Ustaz Juma na Msoma kweli umeishiwa. Wanasema kwamba akitoka Faiza unafata wewe na kuwa mke wa Harmonize. Naona kila siku lazima muongelee Harmonize, kila siku lazima msifie Harmonize. The next one ni wewe. Wasema jamani, hili lizee nalo linaboa kweli kweli. Sema wewe vipi wewe, jiheshimu basi. Mwanaume mzima una watoto na familia, lakini bado unakuwa unaongea mambo ya ajabu ajabu, haujiheshimu. Jamani, hivi huyu ni mwanaume wa wapi? Ni kabila gani kwanza? Wasema hivi wewe mzee umelipia watoto wako ada au unabwatuka tu? Kwani unalipwa shilingi ngapi wewe? Wenzako kina Baba Levo na Mwijaku wana maisha mazuri na wamewapeleka watoto wao shule. Wewe unadanga tu kutafuta umbea tu na kumsifia mwana mwenzio. Mjinga mkubwa wewe. Jiheshimu, fanya kitu ambacho kinakupa pesa na sio kubwabaja tu mdomo usiokuwa na faida yoyote. Wasema kwamba ushaanza kuwa chawa na wewe. Yani Mungu asa kwamba yani Mungu nisamee, nimefanana na watu wa mochwari. Sasa mbona huko mita ya watu wa chini kuja watakuwa ni Mkenya. Mbona huko mita ya watu wa chini kuja huku kwetu kwa wazito upige kelele hivyo uone vile utashikwa. Wasema kwamba da, yani kubwa alafu akili halina. Ni kubwa zima lakini akili kichwani ndo hakuna. Hivi wewe una furaha gani kila siku kuongea watu wasiokujibu? Kila siku unatukana watu hawana time na wewe. Haoni hata aibu. Ningekuwa ni mimi, ningekuwa nimeshaacha hizi tabia za kijinga. Kila siku nakuwa naongea yale yale tu, kila siku naongea yale yale. Nasema yule demu kisu wewe, Kajala mpigaji hana lolote. Huyu demu mpya ni kisu. Kajala hana lolote, yule alikuwa ni mpiga pesa tu. Ustaz Juma na Msoma na kukubali kweli kweli. Kuna watu ambao wanamkubali Ustaz Juma na Msoma, kuna watu ambao wanampinga, kuna watu ambao wanamchukua kama vile ni mtu ambaye hajielewi, lakini yote kwa yote maisha yanaendelea kama kawaida. Mimi ni si mwongeaji sana. Wewe umetaka kuchana stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na ukisema neno subscribe, inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umetani on notification kila tunapostia, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo Jack Blaze.